Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi bifadlillahi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma adkhil ala ahli al-qubur as-surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbi' kulla ja'i'. Allahumma aksu kulla uryan. Allahumma ashfi kulla marid. Allahumma rudda kulla gharib. Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin. Allahumma qdi 'anna ad-dayna wa aghnina min al-faqri innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma shrah bil Qur'ani sadri wasta'mil bil Qur'ani badani wa atliq bil Qur'ani lisani wa nawwir bil Qur'ani basari wa a'inni alayhi ma abqaitani fa innahu la hawla wala quwwata illa bik, amma ba'd. Aya tulikuwa tumesimama nayo bado ilikuwa ikimzungumzia Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam, na siku ya leo insha Allah kwa rehema yake na uwezo wake watukufu Allah katujalia kuwa tumeifungua darsa yetu. Tunamwomba Allah atujalie tufanye amali njema mpaka siku tutakayoondoka katika hii dunia. Si ajabu kumwona mtu katika dini, bali ni ajabu kumwona mtu kudumu katika dini. Na kila siku nasema katika mazungumzo muhimu, na wakumbusha wazee wangu, ndugu zangu Waislamu, kuwa usimuulize mtu kaifa halak, kaifa naja, vipi ameepukana na moto wa Jahannam, vipi amekuwa mtu mwema. Hilo ndo swala muhimu, kumuuliza mtu vipi umeokoka, vipi umekuwa mtu mwema. Usimuulize mtu kaifa halak, vipi kaangamia, kwa sababu kuangamia ni rahisi sana, lakini kuokoka ni ngumu sana. Kuingia ndani ya moto wa Jahannam ni rahisi sana, lakini kuingia katika pepo ni ngumu sana. Na ndio maana unasikia peponi hatuingii isipokuwa kwa rehema za nani? Za Allah Subhana. Na si ajabu mwanadamu unaweza ukafa katika sehemu ambayo hujatarajiwa ufe. Nasalullah salama wal afia. Tulimuona Sayyidina Ibrahim alikuwa ya Rabbi jal hadha baladan amina, ufanye mji huu wa amani. Ma huwa al-amni? Swala la kujiuliza, hamna mtu yoyote pale, lakini Ibrahim anaomba amani. Amani ni nini? Ni'matul amni hiya adamu tawaqqu'ul musiba. Amani maana yake kuwa wewe hujaingia katika janga, katika mtihani. Taarifu al-amni adamu tawaqqu'ul musiba. Mtu ukisikia yuko na amani, ndani ya nyumba zetu saa nyingine kunakosekana amani kwa sababu mmoja ameivunja amani katika wale watu. Tunamwomba Allah atupe amani mpaka kwenye familia zetu. Kanunul amni, ili upate amani ufanye nini? Amani sisi wenyewe ndo tunaikosesha. Hal turidu qanuna al-amni? Hal turidu qanunan lil-amni? Je, unataka kuijua kanuni ili uwe na amani katika maisha yako, katika nyumba yako, kwa familia yako? Kuna kanuni, ukivunja kanuni hiyo huwezi kuwa na amani mpaka kiyama kitasimama. Iyaka an tudhlima tash'uru bil amni, ili upate amani, jambo la kwanza jiziulie kudhulumu. Lakini ukiwa mdhulumati huwezi kupata amani, kwa sababu watu wanakuwinda. Unaweza ukampiga mtu mke wake, akamtandika mkewe, akampiga, lakini huku kuna mtoto wa kiume au mtoto wa kike anaangalia, anaona baba anavyomfanya nani? Mamake. Yule mtoto anakuwa mkubwa, imejengeka katika kichwa chake kuwa baba alikuwa akimdhalilisha sana mama. Unataraji huyu mtoto atakupa amani katika maisha yako? Ata revenge. Hata mamake kama ulimtaliki ama ulimdhalilisha ukamuua ukafanya lolote baya, wewe tayari una adui ndani hapa, lakini humjui adui yule, amejificha na unamlelea mwenyewe. Mwisho wa siku atakwambia unakumbuka ulimfanyia mamangu kadha wa kadha. Wakati huo wewe huna nguvu. Iyaka an tudhlim tash'uru bil amni, ili wewe na amani usidhulumu. Fa idha dhalamta an-nas, pale ambapo utakapowadhulumu watu. Fa idha dhalamta man huwa dunak, pale ambapo utakapomdhulumu alokuwa chini yako. Fa idha dhalamta zawjatak, utakapomdhulumu mkeo, na wewe mwanamke utakapomdhulumu mumeo. Fa idha dhalamta zabainuk tazau Allah azza wa jalla min qalbika al-amni, Allah atakuondoshea kwanza, utakuwa huna amani.
Utakuwa una hofu kila wakati, moyo wako utakuwa unakwenda mbio. Yusbihu alfuada farighan, yusbihu qalaqan, yakhafu min kulli shay'in, yatawahabu lilkhawf. Kila kitu wewe utakuwa unakiogopa kwa sababu unajua huko nyuma kuna mambo uliyafanya. Jamani, mupo? Hili ndo aliloliomba nani? Ibrahim. Katika hichi kisa cha Ibrahim kuna mambo makubwa sana yanafaa kuzingatia. Ili upate amani, tumesema usimdhulumu mtu. Na wewe ili uishi na furaha katika ulimwengu, jitahidi usiwe na kitu unachoficha. Haya maneno wa falsafa. Ili uishi na furaha, usiwe una siri wewe umeificha, kwa sababu hiyo siri ulioificha kuna watu wanayo. Wale watu wewe utakuwa kama mbwa wao, kwa sababu ukifanya kile ambacho wao wanataka utakuwa salama, lakini usipofanya watakuweka hadharani siri zako. Kwa hiyo utakuwa mtumwa wa watu. Kwa hiyo siri ni ile ambayo ilikuwa ndani ya kifua chako, ikishatoka kwa mwingine wewe utakuwa mtumwa sasa wa yule mtu. Wa idh qala Ibrahimu rabbi jal hadha albalada amina. Ibrahim akasema ya Rabbi, jalia nchi iwe amani. Min al-ad'iya al-ma'thura. Hii ni katika dua. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema Allahumma stur auratina, ya Rabbi tustiri utupu wetu, wa amin rawatina, kaomba na amani, wa amin fi awtanina, na tupe amani katika nini? Katika nchi yetu. Waj'al hadha albalada aminan sakhiyan rakhaan wasair biladi almuslimin. Hiyo ni dua Mtume alikuwa akiombea mpaka nchi. Pili, Ibrahimu akasema wajnubuni wa bania an na'budu al-asnam, na nikinge mimi na watoto wangu kuabudia nini? Masanamu. Mtoto mdogo amemwacha pale, lakini anamwombea nini? Dua. Ni'matu tauhid. Hapa ndipo tunapopata umuhimu wa neema ya mtu kuwa na tauhidi. Tauhidi, we watu wengi siku wanasema mtakiwa na tauhidi, tauhidi urarongo bana, hawana tauhidi. Hawa wanaojifanya vitauhidi sijui vinini, tauhidi yao iko kwenye senti. Husema vile wale jamaa wazungumzi tauhidi ili wapendwe na mabwana zao. Sijui tumeelewana? Waonekane misimamo yao kweli, hawa jamaa wana misimamo. Warongo, wanafiki, hawana lolote. Ukiwachunguza vizuri utakuta ni kundi fulani kwa sababu ya watu fulani ndio kwa watu watajifanya. Kuna watu wanajifanya wana sunna nyingi sana, kumbe wao ndo wanafiki wakubwa. Mwenye sunna ni ule mtu ambaye ibada yake ya siri itakuwa kubwa zaidi kuliko ibada yake ya dhahiri. Hii ndo sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sio sunna kutukana watu katika memba. Sijui tumeelewana? Au jamaa huyu hamna kitu, shekhe fulani sie, akida yake sio. Sijui tumefahamiana? Usisikilize Qur'ani ya nani, imani yake. Hawa ni kazi yao ni kukashifu watu. Sijui tumeelewana? Mwenye tauhidi kweli atawahuzunikia watu wenye kumwasi Mwenyezi Mungu na atalia usiku kuwaombea dua. Hii ndio inaitwa nini? Tauhidi ya ukweli. Tauhidi ya kweli sio kupanda membarini ukaanza kuwakosoa watu, mwangalie yule yuko hivi, mwangalie yule, mwangalie yule. Hili si tauhidi, hii ni matusi. Jamani, mmenifahamu? Tauhidi ya kweli ni kulilia umma wa Kiislamu vipi atakuwa na imani kamili, dini kamili vipi itaingia ndani ya nini, ya nyumba zetu. Hii ndio inaitwa tauhid. Sikia, hadha duaun akhar, ni'matu tauhid wajnubni wa baniyan an na'budu al-asnam. Hii ndio tauhidi ya kwanza. Yakhafu hadha an-nabiyyu al-azim shirku billah, anahofia huyu mtume mkubwa shirki ya kumshirikisha Allah. Abadul asnam kainat mankan. Na hapa nitaka kueleza kuna watu humu msikitini, pengine mimi naabudia sanamu, pengine wewe au pengine mtu wako wa karibu, utashangaa vipi naabudia sanamu. Nataka nitoe aina leo za masanamu, tusemeni inshallah. Al asnamu alqadima, masanamu ya zamani. Ibrahim akawa anaomba, ya Rabbi, nakuomba waepushe watoto wangu wasiabudie masanamu. Al-asnam anwa, masanamu yako ya aina sampuli. Kuna sanamu la hela, pia sanamu hilo. Kuna sanamu la mtu. Inna Allah azza wa jalla yaqul afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa. Umemuona yule ambaye anaofanya matamanio yake kuwa ni nini? Ndo Mungu wake. Kwa hiyo hapa matamanio ukiendekeza nafsi yako inahesabiwa ni nini?
Sanamu. Nenda kazini, sanamu lako wewe ni nini? Zinaa. Hadha alladhi yattabi hawa nafsahu ya'budu alhawa, huyu ambaye anafuata matamanio yake kapige bangi kidogo, maana yake ndo Mungu wake. Waqad qala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ta'isa abdu dinari wa dirham wal qaidati wal khamisa in utiya radhiya wa in lam yu'ti lam yarda. Kuna viumbe wao special kwa ajili wao wameumbwa wanaabudia hela, wakiona pesa wanasema iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, muue fulani takupa ye, kwa sababu ibada yake ni pesa, ataenda kumuua yule bila kosa lolote. Tumteke fulani, watamteka. Tumnyang'anye mali fulani, wanamnyang'anya. Twende tukavunje nyumba fulani, huyu Mungu wake ni nini? Ni hela. Lakini kuna watu Mungu wao ni nini? Wanawake. Yeye akiahidiwa mwanamke yuko tayari kufanya chochote, yule ndo Mungu wake. Ai jiha taabuduha min duni llahi kaina man kanat, chochote utakachokipenda sana. Mwingine ibada yake kula, chochote utakachokipenda sana, shay'an madiyan au maanawiyan au shahwatan khafia, kinachoonekana kisichoonekana, au shahwa zilojificha, basi huyo anahesabiwa ndo Mungu wako. Ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ndio maana nikasema haifai kumtukana mtu katika nini? Membar. Ukamwambia ule mwangalie, mbona uko hivi? Katika membar unaanza kuwataja na watu majina, anafanya vile kwa sababu miungu yake imemwamrisha hivyo. Sijui tumeelewana? Mwanadamu anatakiwa ukimnasihi mtu, mnasihi kwa lugha ilikuwa nzuri. Idhhabi ila firauna innahu tagha, nenda kwa Firaun kavuka mipaka, lakini ukifika faqul lahu qawlan layyina, mwambie maneno laini, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, henda akakumbuka akaogopa. Uislamu unaamrisha hii. Ud'u ila sabili rabbika, waite watu katika njia ya Mola wako, bilhikma, kwa kutumia akili kubwa, wal mau'izatul hasana, na mawaidha yaliokuwa mazuri. Uislamu unaamrisha hivi. Mtu anafanya mambo machafu, usiende ukamwambia kitu fulani na fulani na fulani hakifai. Yeye mwenyewe anafanya yale, lakini anajua kwa hayafai. Kwani jamani, mtu akiishi na mwanamke bila ya ndoa, kwani ikifika Ramadhani akimrudisha nyumbani hajui kama haifai? Anajua, ndio maana anamrudisha, lakini ikimaliza Ramadhani ana nini, anarudi. Sasa wewe hufai kwenda kumwambia hicho unachokifanya katika Uislamu hakitakikani. Wewe mueleze maana ya toba. Sijui tumeelewana? Mueleze umuhimu wa nini? Wa toba. Mueleze Allah anawapokea vipi watu waliomwasi vipi. Sijui tumeelewana? Ye mwenyewe atajua njia ya kurudi. Anaweza akamwacha yule mwanamke akarudi kwa nani? Kwa Allah subhana. Lakini wakati unakwenda kumwambia kitu fulani hakifai, yeye tayari anajua kwa hakifai. Kwani wana music wa Kiislamu hawa waliokuwepo hawajui kama mangoma yale hayafai? Lakini Mungu wake riski yake inapatikana wapi? Pale. Atakwambia mimi nikiacha hii nitapata wapi mbadala? Shekhe, niambie wewe, hapa mimi ndo nalisha watoto wangu, nalisha familia, nasaidia maskini, vituo vya yatima. Sharti unapojitayarisha kwenda kumwambia mtu haramu, lazima umpe replace kitu ya halali. Jamani, sijui mnanielewa. Mtu unapomwambia ngoma haifai, mpe kitu chengine cha kusikiliza. Mtu unapomwambia sigara haifai, mtafutie mswaki mpe. Badala ya kuweka sigara itaweka kijiti, atazoea tu. Kata mti, panda mti. Huo ndo Uislamu unatuamrisha hivyo. Kwa hiyo ashahwa sanamun, matamanio ni nini? Ni sanamu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi Ibn Majah amesema, inna akhwafa ma atakhawafu ala ummati, kitu ninachokuogopeni zaidi katika ummati wangu al-ishraku billah, kumshirikisha nani? Allah. Ama inni lastu aqul, na mimi Mtume anasema sikusudii kusema kumshirikisha Allah, yaabuduna shamsan wala qamaran, kwa watu wataabudia jua au mwezi, wala wathanan, wala masanamu kama vile mnavyoona, walakin al-a'mala lighairi llah wa shahwatan khafia, kufanya kitendo tu kwa ajili ya mtu, hiyo inaitwa nini? Shirki. Kuja kusali wewe kwa ajili ya mtu inaitwa ni nini? Ni shirki.
Shirki kusali bila kwa ajili, mimi nasali kwa ajili ya fulani, lakini fulani kama hayupo sisali. Sasa wewe utakuwa umemswalia nani? Yule mzee. Shikamoo, mambo mazuri. Naona imekuingia mpaka unatikisa kichwa hivi. Washahawatun khafia, na matamanio aliokuwa amejificha. Ashahwa sanamun. Kwa hiyo ukiwa unafuata matamanio yako, Ibrahim alijikinga nayo ni hubu dhuhur, kutaka kuonekana mbele za watu. Mimi ndo shekhe fulani, lazima mnitambue. Tena sehemu ukenda shekhe kama wewe, kama hujatajwa utaleta vita kweli kweli. Kwa nini hawajanitaja, hawanioni? Manake kwani kama hujataja utapungukiwa masikio? Ndo kheri kabisa. Yani kila wewe ukiwa hujulikani manake ndo kheri, na kila ukijulikana wewe manake ndo shari. Maana ukiwa unajulikana sana, ukifanya kitu kibaya sekunde tu unasema si fulani ule, huo ni shari kwako. Sanamun yaabuduna min dunillah, hubbul mal sanamun, pia kupenda mali sana ni nini? Sanamu. Yule mzee anasema inna ilahakum tahta aqdamai, anawaambia vijana wanajifanya na misimamo ya dini, anaambia hamna dini yoyote nyinyi, Mungu wenu wenyewe yuko miguuni mwangu. Vijana wakakasirika na misimamo, akampiga mzee mpaka akamuua, kama alivyomfanya al-Imamu Shafi'i. Imam Shafi'i alipigwa mpaka anaenda sala alfajiri, akapigwa mpaka akawa anatoa damu juu na chini, akaanguka akafa. Miongoni mwa watu walikuwa wakimfuata Malik, wanafunzi wake ndio walompiga Shafi mpaka akamuua. Na yule bwana alivyouawa, kuna mzee mwingine pembeni akasema, hebu nendeni kafukueni chini pana nini? Kwenda kufukua chini wanakuta mali, dhahabu. Wakaanza kuuana, yangu yangu, mimi ndo nilochukua shepe kubwa, mimi ndo nimechimba sana. Wakauana wenyewe wakamalizika. Alipomalizika yule mzee akamwambia, huyo ndo Mungu alokusudia, ndo Mungu wenu. Ibrahimu alikuwa anajikinga. Hubbul ulu fil ardhi sanamun, kupenda katika ardhi ukubwa ni sanamu. Ashahawatu sanamu, kuwa na matamanio mabaya, mambo mabaya ni sanamu. Alhawa sanamun, matamanio pia ni sanamun. Ndio al-Imamu Ali Zainul Abidin anasema hubu dunia, kupenda dunia. La kwanza hubu dunia, kupenda dunia. Wa hubu nisa, kupenda wanawake wa haramu. Wa hubu raha, kupenda we starehe tu raha. Wa hubu kalam, kupenda maneno ya kifedhuli, kutukana watu. Wa hubu ulu, na kupenda ukubwa. Anasema sirna sab'atu umur, haya mambo yamekuwa saba. Hatta qalu al-anbiya, mpaka manabii wakasema, wal ulama, na maulama, baada maarifatu dhalik, baada kujua hayo, hubu dunia ra'su kulli khatia, kupenda dunia ndo kichwa cha kila madhambi. Sijui tumeelewana? Pombe ya dunia ni bora zaidi kuliko pombe ya kawaida ni bora zaidi kuliko pombe ya kupenda dunia. Pombe ya kawaida unaweza ukanywa asubuhi mpaka mchana, ile stimu ikanini ikatoka, lakini dunia ikiwa iko hapa ndani ya nafsi haiondoki mpaka siku na kufa katika hii dunia. Ndio naona kumbe mimi nilikuwa nimeghafilika. Mungu amrahamu mzee wangu, alikuwa akisema maneno ya'lamuna dhahiran, aya katika Qur'ani, ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Watu wengi wanajua dhahir wanayoyaona katika nini, katika dunia, lakini akhira wameghafilika nayo. Kwa hiyo tuangalie, tusiwacheke wale wanaoabudia masanamu. Pengine mimi na wewe tuna sanamu, kisanamu chako ndani unakiabudia. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumalize hapa katika aya hii. Ibrahim anaondoka, anawaombea familia yake waepushwe na kuabudia masanamu. Akasema rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, yani hadhihi al-asnam. Ya Rabbi, haya masanamu yamewapoteza watu wengi sana. Ibrahim anamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha akasema faman tabaani fa innahu minni, lakini atakayenifuata atakuwa pamoja na mimi. Waman aswani, lakini atakayeniaswi wewe ya Rabbi ndio utamsamehe. Hapa namalizia maneno yangu, kumalizia darsa ya leo, kwa sababu ndo tumefungua, hatuwezi kurefusha sana, lakini nikumbushe, tulisema tunasoma Ibrahim. Tumemsoma Ibrahim Amewaacha watoto wake sehemu ambayo hakuna chochote, hakuna watu, hakuna mimea, hakuna nyumba, hakuna chochote. Huyu Sara na yeye amemwacha Syria huko Sham, akamchukua Hajara akamweka. Wakati anaondoka hamsemeshi mke wake, akamwambia Allahu amaraka bihadha, Allah ndo amekuamrisha hili jambo. Akamwambia kwa ishara, naam, Allah ndo aloniamrisha. Huyu mwanamke akasema, idhan kama ni hivyo Allah amekuamrisha, Allah hawezi kututupa sisi. Ibrahimu akaondoka, ndo akawa anaiomba hii dua. Sijui tumefahamiana. Ibrahimu akaondoka kwa muda mrefu sana. Yule mtoto akawa anakuwa mkubwa. Baada thalathatu ayyam, baada 3 days, chakula kikamalizika pale, maji yakaisha. Mtoto bado ni radhia, anasonda, ananyonya mama, lakini tayari dua imeshaombwa kama nilivyotaja. Dua ni ndefu na hizi aya ndefu siwezi kuzipambanua moja kwa moja, tumesimamisha tafsiri ya Qur'an, lakini natoa haya maelezo muhimu ya hifadhi. Huyu mume kaomba dua. Baada ya kuomba dua, mama anateseka, anataka kumnyonyesha mtoto, chakula hakuna, maji hakuna. Mama akaanza kuzunguka, anatafuta maji na mtoto analia. Lakini angalia umuhimu wa dua kwa inafanya kazi. Baba, unapokuwa uko katika mazingira magumu, muombee sana mke wako dua, muombee sana mtoto wako dua, watoto. Sijui tumeelewana? Hizi dua zinafika haraka. Hata mtoto kama anakuwa ameharibika, Allah kidogo atakupa takhfifu wewe. Umuhimu wa dua, Allah kwa sababu ya dua ya Ibrahim, familia yake, akamwamrisha Jibril alayhi salatu wassalam, fanazala Jibril, Jibril akashuka. Alivyoshuka akapiga bijanahaihi kwa ubawa wake wa kulia katika ardhi. Alivyoipiga ardhi ikatoka maji ya Zamzam. Tumsalini Mtume Muhammad. Faraja hapa inaonyesha kuwa riski iko bila sababu yoyote. Allah anaweza kukuruzuku bila nini? Inna Allaha yarzuqu man yasha, yeye Allah anamruzuku anayemtaka, sio unayemtaka wewe. Anayemtaka nani? Allahu yarzuqu wa yaqdir, Allah anaruzuku na anakadiria kiasi fulani. Sijui tumeelewana? Leo cha ajabu mashekhe wanataka wawe matajiri. Sisemi vibaya shekhe kuwa tajiri, lakini mitume mingi ilipitia katika hali ngumu, sijui tumefahamiana, ya maisha. Na tunaambiwa alulamau warathatul anbiya, maulama ndo warithi wa nani? Sasa walulama lam yuwarithu dinaran wala dirham, na hawa mitume hawajarithi pesa wala dirham, wamerithi yurthul ilm, wamerithi elimu. Kwa nini maulama wananyimwa mali na Allah subhanahu wa ta'ala? Mtu akiwa na mali na elimu hawezi kushughulika na vyote, lazima kimoja kita nini? Waswahili wanasema mshika mbili moja umponyoka. Sijui tumefahamiana. Sasa Allah anamchagulia huyu shekh, anampa nini? Anampa ilmu ili ashughulike na nini? Na ilmu, awafikishie umma na mujitama wa Kiislamu. Lakini angepewa na mambo ya mabanka na mahela, mdagai atashika tafsiri kusomesha. Jamani, mmeelewa eh? Kwa hiyo msionee sana huruma mashekhe kwa hawana hela, waombeni dua Mungu awazidishie ilmu. Nye kama mnazo mnawapa, sijui tumefahamiana. Lakini wao waombeni zaidi wapate nini? Shekhe aibu akiwa hana elimu, sio aibu akiwa hana hela. Kwa hiyo sasa pesa ikamalizika, ilivyomalizika chakula ikamalizika, ile dua Jibrili shehe, poleni bwana mashehe, naona mnanitolea macho, lakini tusameane, huo ndio hakika. Ikawa maji yakatoka. Maji yalivyotoka, yule mama sasa akakimbia mbio. Kuna watu wanasema yule mtoto mdogo alipiga miguu maji yakatoka. Kuna vitu vingine unapovizungumza pima na akili za watu. Mtoto mchanga atapigaje miguu itoke ardhi? Ni kitu nakuta baadhi ya riwaya zimekuja hivyo, lakini jaribu kulitafuta neno ambalo ukiliwaambia watu litakuwa linaingia wapi? Akilini. Riwaya Jibrili akapiga ardhi ikanini? Ikapasuka, ikawa inatoa maji.
Na Zamzam ni katika visima vya peponi. Sijui tumefahamiana eh? Mama pale akasogea karibu, akawa anayakusanya nini yale maji. Anasema Zamzam zam, manake kusanyika, akakusanya. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rahima Allahu umma Ismail, Allah amrehemu mamake Ismail. Lau hajayakusanya yale maji yakawa sehemu moja, kichugu kile kichuguu, basi Zamzam ingekuwa imeenea sehemu kubwa katika ardhi. Tumsaleni Mtume. Sasa kawaida pakiwa sehemu kuna maji, kuna ndege, mnawajua ndege wale. Wale ndege wanafuata sehemu ya nini? Ya maji. Na lile ilikuwa ni desert. Nchi zote za Kiarabu kipindi hicho ilikuwa ni desert sana, watu wanaishi kwa tabu, na Waarabu wote walikuwa wanaishi sehemu moja, Yemen. Napozungumza maana wote wote, sijui tumefahamiana, hapo ndo walikuweko aslul arab kulluhum, asili ya Waarabu wote ilikuwa katika sehemu hiyo nini? Yemen. Na walikuwa wakitawaliwa na mfalme ambaye wanaitwa nani? Memsahau, alikuwa anaitwa Najashi. Najashi ndio huyu mfalme ni Muethiopia, lakini kwa zile nguvu alizokuwa nazo akawa anatawala mpaka Jaziratul Arab. Sijui tumefahamiana, tuko pamoja jamani? Hii tunasoma historia. Kwa hiyo sasa wale ndege walipokuwa kubwa, watu wa kule nchi Yemen kule wakawa wanaona ndege wanaenda sehemu, na wao wakahama, wakagura, wakafanya safari, wakaenda pale wakamkuta mama huyu. Mwanamke tulisema ni Mwafrika wa Misri, sijui tumeelewana. Wakamkuta mama wa Kiafrika yuko pale, kisha wakamkuta na mtoto mchanga yuko pale. Tuko pamoja? Wakaambia tunaomba tuishi na nyinyi, ile dua ya Ibrahim sasa tuna wakawa wanaishi sasa pale. Ndo Ismail anaitwa Mwarabu almustaaraba, aliyestaarabika. Asili yake si nani? Si Mwarabu. Sijui tumefahamiana. Ukisikia mtu huyu mstaarabu bwana, maana yake kastaarabika, kawa na tabia za nini? Za Kiarabu. Kwa hiyo Ismail akakuwa na Waarabu, akakuwa na Waarabu. Alivyokuwa na Waarabu, naye akaoa nani? Akaoa Mwarabu. Sijui tumeelewana. Baada ya kuoa Mwarabu na watoto wa Ismaili wakaoa nani? Au wanakuwa nani tena? Wanakuwa Waarabu. Ndio maana Mtume katoka katika kizazi cha Ismail na wewe akawa Mwarabu, mina Adnani, Adnani ila Ismaili ila Ibrahim. Sijui tumeshika mita kidogo au nimekupotezeni? Sasa huyu Ismail akawa mke wa kwanza, kishakuwa mkubwa. Hapa tutakuja kuyazungumza maneno Ibrahim kabla ya kuja kutaka kumchinja nani? Ismail. Mazungumzo yatakuwa hivi. Ibrahim alipokuwa anataka kumchinja Ismail, Ismail alikuwa na umri gani? Alikuwa ni mdogo kama huyu ama alikuwa ni jibaba kama Sheikh Abdul Azizi? Yaani anayechinjwa ni mtu mkubwa, ana akili zake timamu. Haya ndo mazungumzo sitaki niyatangulize. Ukisema kitoto kama hiki kutaka kuchinjwa, manake wewe umetaka kukidhulumu. Sijui tumefahamiana. Lakini mtu anayeshauriwa kwa ushahidi wa aya, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk, ewe mwanangu. Ingekuwa kawaida mtoto mdogo ilikuwa haina haja ya kunini kumwambia, ni kushika changure ni kisu. Lakini mtu mzima ndevu kama huyu bwana alokaa mbele yangu, unamlazaje? Sharti uzungumze naye vizuri, wa ila kama kumchinja atakuchinja wewe. Haya ndio mazungumzo nimetaka kuifungua hii mada. Inni ara fil manam, mimi nimeona katika usingizi. Tena Ibrahim la kisu kakificha, anazungumza naye kwa heshima. Naona la kuchinja. Ismail kamtazama, eti nini wewe na kuchinja mwanangu? Ismail ana akili timamu, anajua babake kuwa ni nani? Ni mtume, na yeye ni mtu mzima na ana akili timamu na anashauriwa na lile jambo. Ndio Allah anasema Ismail alikuwa halim. Halim manake mpole daraja ya mwisho. Kijana yeyote mwenye nguvu na uwezo kwa ile asenge nini kubali, lakini ile halimu yake ndio akamkubalia, akamwangalia, sikia mzee, if'al ma tu'mar, fanya kile ambacho ulicho nini. Hapa ulama wanasema keshao huyu bwana Ismail, lakini hajapata nini kizazi.
Ismail, utakubaliana na mimi, Ismail na Ibrahim ndo alojenga nini? Al-Kaaba. Naambie katoto kadogo vipi kataweza kujenga Al-Kaaba? Sijui kidogo sasa tunaelewana eh? Walishirikiana pamoja. Huyu ni kijana shabab na uwezo. Na ulama wanasema Ismail alivooa mke wa mwanzo, baba yake Ibrahim akaenda pale mtu mzima, na yule mwanamke hajui kama yule ni nani baba yake Ibrahim. Akamuuliza, vipi maisha yenu mnayoishi? Yule mwanamke akaambia, huyu mwanaume mbakhili, akileta analeta kidogo, maisha yetu dhiki, mmechoka zahma mtawaliat. Yule Ibrahim akamwambia, asante sana, akija huyu mwambie amekuja mzee yuko design fulani, lakini abadilishe kizingiti cha nini. Nadhani haya maneno mnakumbuka, sijui tumeelewana. Ndio alivyokuja yule bwana akaona ishara. Mwanaume yote, mwanamke akiwa yuko nyumbani kwake, kukija kitu anajua. Sasa wanasema vipi alikuwa anajua? Anasema Ismaili alikuwa na wivu, alikuwa anafagia pale mlangoni, kwa hiyo kikanyaga nyayo zinaonekana za mtu mgeni. Akaambia hakuna kazi kimoja tu, akina adabu, kimechoka, kinaniuliza masala mengi. Nikamwambia bwana ondoka tu. Anasema la mwisho nini alizungumza? Akasema amesema ubadilishe kizingiti cha mlango. Kisha mwanamke anasema hapo ndo nikajua kwa wale mzee hana akili, maana hichi kizingiti tumeweka juzi tu, kumbe kizingiti ni yeye apewe talaka. Sijui tumefahamiana jamani. Ndio aliporudi mara ya pili akamkuta mwanamke mwingine. Alivyomkuta mwanamke mwingine hajatoa aibu ya nini ya mumewe wala nyumbani, akamwambia mwambie ashike vizuri kizingiti cha nini cha nyumba. Mwanamke akamwambia haya sawa. Alipokuja akamweleza vile vile, akamwambia dhaka abi hiyo babangu, akasema wewe nikushikilie vizuri, ndio asili ya bibi yake nyanya yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio akaota ndoto ya kumshauri kunini kumchinja, akamwambia ya abati if'al ma tumar, fanya ulioamrishwa utanikuta mimi niko salama. Insha Allah, Allah tujalie kula la khairi, tutaendelea insha Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan, na Allah kubarikini kwa utulivu wenu, maana mmesamehewa madhambi kwa uwezo wake Allah subhana.